Naitwa Emmanuel Mniko. Mimi ni daktari lakini pia ninafundisha hapa. Hili ni darasa la CMT5 katika chuo cha City College, na nilikuwa nafundisha leo kuhusu vidonda vya tumbo, na tulikuwa tunaangalia kwamba ukitaka kuiongelea vizuri vidonda vya tumbo ni vizuri kuangalia konokono alivyo, kwa sababu konokono unakuta ana utelezi fulani juu yake, na huu utelezi unakuwa unamlinda yeye ili asipoteze maji mengi, lakini pia umpe mtelezesho wa kuweza kusogea mbele, na utelezi huu unakuwa unamlinda yeye ili aweze kutembea. Na kama utelezi huu utapungua, basi kwa bahati mbaya ni kwamba kama ukipungua sana huu utelezi, anaweza akafa. Na ndivyo tumbo letu lilivyo, kwa sababu tumbo letu linapokuwa limetengenezwa na ule uteute, ukiwa unapungua kwa sababu yoyote, unajikuta kwamba ule ulinzi ambao unatakiwa uwepo kwa lile tumbo unapungua, na kama ulinzi umepungua, na maana chakula tunachokula kinaweza kikakuangua ile tumbo na kusababisha vidonda. Kwa hiyo mara nyingi vidonda ni vizuri sana kuhakikisha kwamba uwiano wa huu ulinzi wa utumbo wetu unakuwepo. Kuna baadhi ya vyakula ambavyo vinaongeza uwezekano wa kukwangua. Kwa mfano, ukiwa unakunywa pombe sana, unakula baadhi ya madawa kama haya madawa ya kutibu ya kupunguza maumivu, yanaweza yakakwangua ule utando ambao unakulinda na kusababisha vidonda vya tumbo. Lakini pia kuna bakteria, kwa mfano hawa wa Helicobacter pylori, wanapokaa maeneo yale yanasababisha ule utando ambao unalinda tumbo lako unapungua na kusababisha pia vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo vikitokea, unakuwa na maumivu katika sehemu hii ya juu na kiungulia pia. Na baadhi ya watu, kwa sababu kidonda kinaweza kikawa kikubwa sana mpaka kikatoboa utumbo, anaweza kuhisi maumivu makali, wengine wakawa wanatoka mpaka damu. Kwa hiyo matibabu ni muhimu sana yakawahi mapema. Ukiwahi mapema kabla ya kidonda kijawa kikubwa sana, unajikuta kwamba unapata matibabu mapema na unapona. Na ukweli ni kwamba dawa utakazopewa utatakiwa kuzitumia vizuri mpaka ziishe ili uweze kupona. Watu wengi huwa wanahisi kwamba vidonda vya tumbo haviponi, lakini ukitumia dawa kwa siku 14 ulizoambiwa, dawa tatu tunaita triple therapy, unapona vizuri kabisa. Kwa hiyo fuata maelekezo ya daktari na utajikuta kwamba unapona vizuri kabisa bila shida. Kwa hiyo utumbo inabidi kulindwa. Ulinde utumbo wako kwa kula vyakula ambavyo haviwezi kukwangua huo ulinzi wa utumbo wako. Yeah. Asante sana. Karibu City College.